Natumai mzima wa afya popote pale unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari ikiwemo ule mkutano wa Azimio la Umoja ambao tayari umefanyika kwenye ukumbi wa Jacaranda. Kwa tunarejea kwenye taarifa hiyo niweze kukujuza ni yapi ambayo yamesemwa na ni viongozi wapi ambao wamehudhuria vile vile mkutano huo. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizo. Lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo huku kiangazi kikiendelea kuathiri familia nyingi sehemu kame za kaunti ya Marsabit na kuwakosesha kukosesha familia hizo vile vile chakula na pia karo za kuwalipia watoto wao karo za shule. Kaunti ya Marsabit imepeana usaidizi wa karo kwa wanafunzi kutoka familia maskini wanaojiunga na kidato cha kwanza. Zaidi ya wanafunzi 1000 wenye kaunti hiyo watanufaika na mpango huo kwa muda wa miaka 4 ya elimu ya sekondari. Alimanzu anaarifu zaidi.
Jamii ya wakazi kaunti ya Marsabit wanaathiriwa zaidi na ukame ambao umepelekea mamilioni ya vifo vya mifugo katika kipindi cha mwaka mmoja sasa, hali inayowakosesha familia nyingi pesa za kuwarudisha watoto wao shuleni muhula huu.
Wapi makofi tena vigelegele?
Kutokana na changamoto hiyo, usimamizi wa kaunti ya Marsabit ukiongozwa na Gavana Mohamud Ali wamepeana ufadhili wa elimu bila malipo kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza kutoka familia maskini. Wakizungumza kwenye sherehe ya utoaji wa ufadhili huo katika shule ya msingi ya Moyale, mpango huo utapelekea zaidi ya wanafunzi 1000 kulipiwa karo na kaunti ya Marsabit kwa muda wa miaka 4.
This year, in this ceremony, we are awarding full scholarship to 1,040 students from Marsabit joining Form 1 in the school where they have been admitted anywhere in the country. This is the highest number of scholarships we have awarded in a year since the inaugural scholarship award ceremony in 2019.
The Marsabit County Scholarship Fund is a commendable example of how devolved governments can complement the efforts of the national government, parents, and other well-wishers in ensuring that deserving learners are not denied access to education because of their socio-economic background.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, ambaye alikuwa mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo, aliwapongeza waliofaidi na mradi huo, huku akikariri kuwa serikali imegharamia elimu ya sekondari ya daraja la chini kwa kila mwanafunzi kwa kima cha shilingi 15,000, huku asilimia 25 ya fedha ikiwekezwa katika uimarishwaji wa miundombinu katika shule hizo.
Mulitoa maoni yenu mukasema ile level grade 7 watoto wetu waendelee katika pahali wako katika primary schools, na yenu mingi imefaulu, tutaleta pesa kila mwanafunzi ambaye anaenda hiyo darasa la 7.
Gavana Mohamud amewarai wanafunzi kuchukua fursa hiyo kwa wingi ili kuendeleza elimu katika jitihada za kaunti yake kuimarisha viwango vya elimu ili kukuza maendeleo.
Honorable CS, this program and our action today reaffirm our faith in the values of compassion and caring for each other. It reaffirms our belief in the power of education and our commitment to ensuring that no matter where a child comes from, no matter the socio-economic status of his or her parent, every child should have access to education.
Serikali ya kaunti ya Marsabit itatumia kima cha shilingi milioni 143 ili kugharamia elimu bila ya malipo kwa wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu, huku mpango huo ukiendelezwa kwa muda wa miaka 4 ijayo hadi watakapomaliza elimu ya shule ya upili. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Na kwenye taarifa ya kuhuzunisha, abiria kadhaa walipata majeraha kufuatia ajali sehemu ya makutano ya Mamboleo, barabara kuu ya kutoka Kakamega kuelekea Kisumu. Inasemekana kuwa dereva wa basi alikosa mwelekeo na kulihusisha gari hilo la usafiri kwenye ajali hiyo. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi kupata matibabu. Hii si mara ya kwanza ajali kutokea sehemu hii, kwani mnamo Agosti mwaka jana watu kadhaa walipoteza maisha kwenye ajali sehemu hiyo hiyo.